Exclusive kama ni sifa inabidi tuitoe na ni heshima ambayo pia kwa Afrika Mashariki kwa sasa baada ya new record kuweza kuwekwa na Alikiba pamoja na Bensoul kutokea 254 nchini Kenya. Nafikiri rekodi ambayo kwa sasa Diamond inabidi pambane sana aweze kuivunja ni rekodi ambayo imeshawekwa upya Afrika Mashariki within a short time milestone ndani ya mtandao wa YouTube. Jamani, Alikiba amevunja rekodi yani ndani ya huu mwezi kabla hujavuka ametimiza total views kwenye upande wa YouTube ambazo kiuhalisia jamani hazijawahi kuvunjwa, na takwimu siku zote zinaonekana kwa vitendo. Kwa hiyo kama ni rekodi ambayo itawekwa na msanii yoyote inabidi iwekwe kama kumbukizi. Na nafikiri kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kuhusu ishu za takwimu, nafikiri kwa sasa Alikiba amekuja kivingine kabisa, na katika ishu pia ambayo inabidi tumpe kama hongera, lakini pia na maua yake Alikiba, basi kabla mwamba hajafa pia Alikiba inabidi apate heshima yake baada ya kutimiza pia within a short time kuwa na total views milioni 20 katika upande wa YouTube. East Africa kwa ujumla, Afrika Mashariki jamani, haijawahi kutokea. Kama kuna ngoma unayojua wewe East Africa iliyowahi kuvunja rekodi within a short time, jamani tukumbushane, na iwe kibongobongo na iwe kwenye post account ambayo ya Kitanzania, Kenya, Uganda, lakini pia na zile nchi ambazo kwa sasa pia zimo ndani ya Afrika Mashariki. Uniambie ni msanii gani ambaye yeye alitoa ngoma na haikufika mwezi, within a short time alipata viewers milioni 20 na kuendelea. Jamani, Alikiba na Bien kwa sasa ndo watu ambao wameweza kuvunja rekodi na kuifanya Afrika Mashariki iendelee kung'aa kwa rekodi mpya ambayo kwa sasa Diamond ana kibarua kizito cha kuvunja rekodi ambayo tayari imeshawekwa na Alikiba pamoja na mwamba kutokea Kenya Bensoul kwa ngoma ya Final. Jamani, shout sana kwa Alikiba na mwamba kutokea Kenya. Jamani, sehemu ya kumpa mtu sifa na kumpa hongera muache apewe. Huu ni muda wa Alikiba kupewa maua yake. Diamond kashapewa sana. This is time for Alikiba.